Matajiri nyinyi wenye hela, mimi huwa siwaachi. Ifadhilini dini mkiwa kama matajiri, msifadhili dini pamoja na misimamo yenu kwamba natoa hela lakini lazima ufanye hivi. Na mimi nawaambiaga usikae huko na mpango wako uje kwangu uje kunitangazia hela niseme unavyotaka wewe. Mimi nitasema nikiona haki, kama sio haki sisemi, na wala usitaabike. Na ndio maana sitaki taasisi yoyote, mimi nipo kivyangu independent, nipo kwangu nasomesha basi. Kwa nini hatuwaonee huruma wazee? Kuna watu hapa, niseme taratibu, waliokuwa nje wasisikie. Kuna watu hapa walikuwa majambazi hapa, wezi, wameacha, wameamua kurudi kwa Allah, wanakuja huku tena mnakuja kuwavuruga. Kwa nini hamwaonee huruma? Muogopeni Mungu Waislamu. Alilmu amana. Mtume Muhammad asema, man suila an ilmin fakatama aljamahu Allahu yawma alqiyamati bilijamin nar. Yeyote aliyeulizwa masala ya kidini, elimu ya dini, alafu akaamua kuukumbatia ukweli na kuuficha, mtu huyu advertise siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atampiga na kamba za motoni kabla ya kumwadhibu. Utafungwa kama kambale. Ile yu'rafu almujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin nawasi wal aqdam, itakukuta. Tusifiche ukweli kwa sababu ya kutetea madhehebu, kwa sababu ya kutetea makundi. Hao wanawachuoni waliopita hawakuwa hivyo, na ndio maana soma mwanzoni wa kitabu Al-Umm cha Imamu Ash-Shafi kasemaje? Idha, pamoja na hayo, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi. Soma Muwatta Malik kasemaje mwanzo? Mkiyaona maneno yangu mtakayoyaona humu yanatofautiana na mafundisho ya Mtume yangu, pigeni ukutani, kachukueni walichokuchukua wenzenu. Hao walikuwa wakweli katika elimu, nyinyi mnatuburuza na makundi yenu. Ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah. Nasimama hapo. Atakayeficha elimu ajijue ana advertise siku ya Kiyama. Sote ni Waislamu, ikhtilafu za kiilmu zisitugawe na kutupasua tusielewane, tukaonana makafiri Waislamu, tusisalimiane, tusisaidiane na kutajana majina mabaya. Kuna watu wamewaita wengine wapotoshaji wa dini. Tena kuna lugha nyingine ni lugha sio za kielimu. Wacha niseme, nitakusahau neno hili. Anafika mtu anakwambia, mtu unatofautiana na shekhe wako utapata lana. Hivi wewe na Imamu Shafi nani anayejua dini vizuri? Imamu Shafi kasoma kwa Imamu Malik, mbona katofautiana na shehe wake? Kama kutofautiana na shehe ni lana. Amjaelewa, mnajifanya mmedua. Imamu Ahmad ibn Hanbal tunayajua madhahabu yake, na ndio anaitwa Imamu Ahli Sunna au Imamu Ansari Sunna. Wale ambao wanajiita Ansari hawajui wanamfuata nani wengine, maanake wanakwenda tu afu al-khatir, wanamfuata Imamu Ahmad ibn Hanbal. Kijiji alichokuwa anakaa Imamu Ahmad ibn Hanbal kulikuwa na darsa la hadithi, ilmu riwaya wa diraya ya Sheikh mwanawachuoni Sufyan ibn Uyaina. Kijijini kwake anapokaa yeye, alikuwa anatoka katika darsa ile, anaiacha darsa ya Sufyan ibn Uyaina, akawa anakwenda kijiji cha nne kwenda kusoma kwa Imamu Shafi'i. Siku moja alisimamishwa na mtu hadharani, ndio wewe akili zako sio barabara, unaacha kuchukua hadithi kwa Imamu Sufiani unakwenda kwa Muhammad Idrisa. Nini alijibu Imamu Ahmad? Alisema uskut, kaa kimya, wewe una adabu. Anasema hadithun in lam tajidhu fil ali tajidhu fil nazil. Hadithi ukikosa, kama ukiikosa katika asili yake ya daraja ya juu, ukiikosa utaipata hata huku kwingine. Kisha akasema wa in faqadta aqla hadha alfata fa inni akhafu alla tajida, ukikosa elimu ya kijana huyu Shafi, kama ukuisoma, mimi naamini utakufa bure, hutoipata tena. Imamu Ahmad Anakwenda kusoma kwa Imamu Shafi, lakini na yeye ana madhehebu yake, analana. Acheni kuwaongopea watu kwamba kwenda tofauti na shehe wako unapata lana. Hapana, sivyo hivyo. Tuwe waaminifu katika ilmu. Elimu ni amana, na siku ya Kiyama utakwenda kuikabidhi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo Mtume akasema balighu anni walau aya. Wabillahi tawfiq wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa.